Kila mmoja wetu ni mzima wa afya. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine katika mwendelezo wa masomo yetu ya English course. My name is Jeremiah. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kujiunga nami, hii ni video yetu ya pili. Kwa ufupi, tupo kwenye sehemu ya kwanza, yani Unit 1, kipengele cha Listening and Speaking Skills, ujuzi wa kusikiliza na kuzungumza. Hapa tumeanza kujifunza jinsi ya kusalimia kwa lugha ya Kiingereza. Video ya kwanza ilihusu formal greeting in the morning, na video hii ya pili inahusu formal greetings in the afternoon. Maana yake hii ni salamu rasmi wakati wa mchana. Usijifunze peke yako, tafuta rafiki, ndugu au jirani, mjumuike pamoja. Kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ni muhimu pia. Formal greetings in the afternoon. Salamu rasmi wakati wa mchana. Good afternoon, John.
Good afternoon, William.
How are you today?
I'm very well. And you?
I'm also fine. William. Good afternoon, John. John. Good afternoon, William. William. How are you today? John. I'm very well. And you? William. I'm also fine. Kwa kuangalia mfano huu tunajifunza neno good afternoon hutumika katika salamu ya mchana. William anamwambia John, "Good afternoon, John." Tafsiri yake ni habari za mchana John, au mchana mwema John. Na John anajibu, "Good afternoon, William." Tafsiri yake ni habari za mchana William, au mchana mwema William. Kwa hiyo ukitaka kumsalimia mtu mchana kwa Kiingereza unasema good afternoon, yani habari za mchana au mchana mwema. Nikisema good afternoon na wewe unanijibu good afternoon. Hebu tujaribu kidogo. Good afternoon. Safi kabisa. Baada ya hapo William anaendelea kusema how are you today? Tafsiri yake hujambo leo. Na John anajibu I am very well and you? Tafsiri yake ni mimi si jambo na wewe je? Au mimi ni mzima kabisa na wewe je? William anajibu kwa kusema I am also fine, akimaanisha kuwa mimi pia si jambo au mimi pia ni mzima. Now let us practice. Sasa tufanye mazoezi. William. Good afternoon, John. John. Good afternoon, William. William. How are you today? John. I'm very well. And you? William. I'm also fine. Sasa ni zamu yetu, nataka tusalimiane mimi na wewe kwa kuzingatia mfano huu. Good afternoon. How are you today? I'm also fine. Good afternoon. How are you today? I'm also fine. Wow! Congratulations and well done. Vizuri sana. Sasa tumeanza kuongea Kiingereza hatua kwa hatua na kipindi kijacho tutaendelea na salamu rasmi ya jioni na usiku. Kwa pamoja tutakuwa tumekamilisha masomo ya salamu rasmi wakati wa asubuhi, mchana, jioni na usiku. Kwa hiyo basi, nakuomba tuwe pamoja. Usisahau kuhusu group la WhatsApp Morata English Speech Community ambalo ni mahali pa kukutana na jamii ya wazungumzaji wa lugha ya Kiingereza masaa 24, siku 7, miezi 12, iwe usiku, mchana, asubuhi, muda wowote. Jiunge nasi uongeze ubora wako wa kuzungumza Kiingereza. Bye for now and God bless you.